Sasa hivi umekushafanya mengi sana, lakini tumetazama wasifu wako ukionyesha mambo mengi ambayo umeyafanya.
Ndio. Ndio.
Hapo ulipo, kuna wakati huwa unamkumbuka Onyango wa miaka ya 70?
Kuna mmoja namkumbuka.
Wewe mwenyewe yani. Kuna wakati waga unajikumbuka ulivyokuwa miaka ya 70, unatamani miaka ingerudi nyuma.
Ni kweli. Nakumbuka, lakini sasa ufanye nini? Tariki na kwenda.
Yes.
Tariki kwenda. Unajua ukiseseka, ukitembea nati na katika wewe hujui. Ila ikikatika moja unatembea pande pande kama gari imepata pancha. Ikikaa kidogo tena hivi, mwisho tena unakwenda hivi. Baadaye unakwenda kama mtu anataka kusukuma gari. Tayari hiyo.
Sawa. Sasa ulivyomaliza kidato chako cha 4, uliajiriwa shirika la posta na simu.
Ndio. Kwanza niliajiriwa chuo kikuu kama karani wa stores.
Ndio.
Nikafanya kazi miaka miwili. Nika apply posta.
Ndio.
Nilipo apply posta nikaenda pale zamani ilikuwa kuna chuo kile cha posta. Nikafanya nani pale, nikasoma kama miezi mitatu hivi. Baadaye ndo nikaajiriwa posta kama operator.
Sawa. Ukaingia posta kama operator. Lakini roho yako yote ilikuwa katika sanaa. Akili yako yote ilikuwa katika sanaa.
Ni kweli.
Ulifanyaje sasa mpaka ukaja ukaingia katika michezo ya kuigiza? Tusimulie ilivyokuwa.
Sasa unajua wakati ule mimi nasoma mpaka naingia posta na sasa wakati naingia posta nikahamishwa kutoka Dar es Salaam nikapelekwa Mwanza. Yaani wiki hiyo tu kumaliza, wiki ijayo mimi nikapelekwa Mwanza. Kwenda Mwanza sasa ndio nikaenda mbali kabisa, redio hamna. Redio moja tu na Zanzibar. Na labda kwetu tulipokuwa tunafungulia labda tunapata Burundi, Rwanda huko. Sasa nasikia michezo inachezwa, mimi na matokeo yake mimi nafanya mazoezi na wenzangu ambao siwajui. Yaani hatuongei, ila mimi anavyoongea nasema kwa nini asingesema namna hii? Kwa nini asingesema hivi? Kwa nini asingesema hivi? Kwa nini? Na hivyo ikaendelea mpaka ilivyotokea bahati nikahamishwa. Nilivyohamishwa Dar es Salaam ndio nikasema sasa hapo ndio nimefika.
Lakini ulipelekwa nani? Ulipelekwa Kagera kwanza?
Nilikuwa Kagera mpaka ile vita, mimi ndio nilikuwa operator wa kule Kiaka.
Okay.
Mimi ndio nilikuwa na connect kule simu zile za kwenda Kiaka, Kiabakari, wapi wapi. Unajua simu kule ilikuwa ile mkorogo.
Za kuzungusha zile.
Poza uji. Ili poe.
Unapoza uji ili upoe.
Poe.
Sawa, kwa hiyo kutoka kule ukaletwa Dar es Salaam. Ulipofika Dar es Salaam ndo milango yako ikafunguka.
Sasa kwanza kufika tu Dar es Salaam. Jamaa wakaninyanyua wakanipeleka huku sehemu za Rufiji huko. Sasa unaona tena nimetoka Dar es Salaam naona Rufiji. Yaani sina wiki tu nikapelekwa kule. Sasa kawa nasema mkosi gani huu tena? Kumbe ilikuwa jamaa anakwenda likizo, kwa hivyo unakumshikia. Kurudi sasa nikasema hapa stop sasa. Ndio sasa je, nitafanyaje niende Radio Tanzania? Na nani ananijua? Ikawa vigumu sana.
Ikawa ngumu sana.
Sasa siku nimeona Salentini hapa Mwenge. Nimekwenda na rafiki yangu mmoja ana gazeti. Huyu jamaa ni kama Chali. Ana gazeti ananunua la Kiingereza, kile mwenyewe Kiingereza hajui. Mwenyewe anakaa anatingisha kichwa tu, kumbe zile picha aliona pale ni marehemu wale wanatoa shukrani. Anatingisha kichwa. Sasa kumbe jirani yetu hapo kuna kina Charles marehemu Charles na nani Charles Hilary na Nyaisanga wanakunywa.
Charles Hilary na Julius, yes, na Julius Nyaisanga
Sasa mimi nikawa namjibu ule kwa Kijaluo na nini na nini. Sasa jirani yake tena kuna wasichana wa chuo hapo nao wanakunywa. Wakamwambia baba, tunaomba na sisi gazeti tuangalie. Akasema ndio, ngoja nimalize hii habari ya hapa. Sasa wakichungulia, anasema wanasema sema hawa bwana hawa mainjinia wazuri sana. Sasa wanaona hii injinia iko wapi? Hiyo na memory nini sijui. Basi Mimi nikawa namwambia bwana, hii mambo ingine hii unajitakia. Kwa nini unajifanya wewe unajua ungekuwa naitikia kichwa tu, sio kusema unaona umepata aibu. Watoto wanasema sio hiyo. Sasa jamaa ndo akaniita Nyaisanga, akaniita bwana njoo. Bwana wewe unakaa wapi? Nikamwambia mimi nakaa Kawe. Nakaa Kawe. Hii lugha namna gani? Nikamwambia hii lugha mzee haina wasiwasi. Akaambia basi njoo kesho.
Walikusikia unaongea lugha gani?
Lafudhi ya Kijaluo.
Aha.
Lakini mimi mwenyewe nilikuwa nataka niingie na ya Kihindi.
Na lafudhi ya Kihindi.
Ni Kijaluo ni kwa sababu ulikuwa na rafiki yangu naye tulikuwa wote Kenya na wote tumeingia posta. Yeye anajua Kijaluo sana. Sasa mimi nikaona basi mimi nirudi kwenye Kihindi. Sasa tulipokwenda kwenye interview mimi na yeye pale Radio Tanzania, nikamdondosha wala akasema hapa umezidi. Maana nilichanganya na ile Kanindo. Kanindo unajua muziki hatari. Basi.
Okay. Sasa kwenye ule usaili uli nani? Ulikuwa umepewa uchaguzi wa ulitoa uchaguzi wa kusema mimi nafahamu lafudhi ya Kihindi, nafahamu na lafudhi ya Kijaluo. Ukazipiga zote.
Zote kwa mpigo.